Matatizo sio sehemu ya kukimbia, matatizo sio sehemu ya kutengana. Sisi ndio Tanzania, Mungu ametupa hekima, busara pamoja na upendo. Mnayemwona mbele yenu hapo ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 19, anaitwa Saidi Saleh, ni mkazi wa Mabwepande jijini Dar es Salaam. Anasumbuliwa na tatizo la figo, ana figo moja tu, lakini figo hiyo moja bado ina matatizo nayo. Kwa vipimo vya madaktari vinaonyesha kwamba figo hiyo ina michubuko na anahitaji msaada wa matibabu. Kama unaweza kuelewa familia zetu na kama unaweza kuelewa maisha yetu, hivyo yupo mbele yenu kwa ajili ya kuhitaji Watanzania na hata wasiokuwa Watanzania, tumsaidie kwa chochote kile ambacho Mungu atakuwezesha kumsaidia, basi tumsaidie ndugu yetu Saidi Saleh mwenye tatizo la figo. Ana figo moja, lakini figo hiyo moja ina matatizo. Anaishi na mama yake mzazi maeneo ya Mabwepande, Manzese au Bunju jijini Dar es Salaam. Hivyo kwa yule ambaye ataguswa kwa tatizo hili ambalo linamsumbua ndugu yetu, mtoto wetu, rafiki yetu, Mtanzania mwenzetu, tunaomba tumsaidie kwa chochote kile ambacho Mungu atakujalia. Tumsaidie ili aweze kupata matibabu na yeye aendelee kuwa na afya njema na maisha mengine yaendelee, kwa sababu tukimwangalia bado ni kijana mdogo sana, miaka 19, ni taifa la kesho. Tunaomba Watanzania tunyoshe mikono, tunaomba Tanzania tumsaidie.
Heshima yako.
Asante.
Pole sana matatizo.
Shapoa.
Unaweza kutuambia kwanza wewe ni mkazi wa wapi na hili tatizo la Saidi lilianza mwaka gani?
Mimi ni mkazi wa hapa hapa Mabwepande. Tatizo la Saidi limeanza takribani naweza kusema labda mwaka jana.
Mwaka jana.
Ila lilianza kidogo kidogo, akisikia tu maumivu ya tumbo, tukienda hospitali anasema hamna shida, anapewa tu vidonge vya maumivu, tunarudi, lakini mtu anaendelea kuumwa. Mwaka huu mwezi wa 6 ndo tumepita pita mahospitali makubwa kwenye vipimo, ndo akajulikana kwamba ana figo moja na hiyo moja ina shida.
Shida yake labda walisema ni nini? Ni kama inafeli au inakuwa vipi? Yaani au kuna kitu ambacho labda kipo ndani ya figo?
Wanadai kwamba imechubuka, ina kidonda.
Sawa sawa. Na imechukua hatua gani baada ya kuona hilo tatizo kwa Saidi?
Kwa gharama mimi kama mimi sijaweza kuziweza. Kwa hiyo nimepita nilikopita, nikaenda kwa mkuu wa wilaya, akanipa kibali cha kusema nipite kuomba msaada wa kuweza kutatua tatizo la huyu mtoto.
Na inagharimu labda kiasi gani cha fedha ambacho madaktari wamesema?
Kwa kipimo ambacho nilipima vile, nikapewa transfer kwenda Muhimbili. Muhimbili wamesema wanataka nianze upya tena vipimo, hawataki vipimo ambavyo nimeanza Temeke. Kwa hiyo wanataka nianze tena moja. Sasa hiyo pesa ndo bado sijaipata kwenda kuanza tena moja.
Sawa sawa, okay. Wewe kama mzazi wa Saidi Saleh, tunaomba sasa uzungumze na Watanzania na waambie waombe kitu ambacho unacho na kitu ambacho unakihitaji ili mradi ndugu yetu Saidi aweze kupata matibabu. Ongea na Watanzania sasa wanakutazama.
Ndio hivyo, naomba Watanzania wenzangu waweze kunisaidia kwa hili, wanichangie kwa kiasi ambacho mtu atakachukua nacho, na sio kwamba wanichangie labda kifedha tu, hata kama mwenye mawazo anaweza akanichangia nikajua kwamba nafanya. Maana naweza nikawa na hela afu nikashindwa kujua kwamba nianzie wapi. Kwa hiyo kunichangia sio hadi nichangie labda hela tu, hata atakayenichangia mawazo naye amenichangia.
Sawa, lakini kikubwa ambacho kinahitajika ni huduma ambayo ndugu yetu Saidi anahitajika kuipata ya matibabu. Kwa hiyo ndio kikubwa ambacho tunapaswa Watanzania wakisikie na wakione kwa ajili ya ndugu yetu Saidi Saleh ambaye anasumbuliwa na matatizo ya figo. Ana figo moja, lakini figo hiyo moja nayo ina matatizo, ina michubuo katika figo ambayo madaktari wameweza kuelezea. Okay. Labda unaweza kutaja mawasiliano yako ili yule ambaye ataguswa na tatizo hili ambalo linamsibu ndugu yetu Saidi Saleh aweze kuchangia kwa shilingi yoyote ama kwa kiasi chochote ambacho atajaliwa kuwa nacho. Tutajie mawasiliano yako.
Namba yangu ya simu ni 0685 75 89 81. Jina litatoka Tilu Chuni.
Turudie tena.
Namba yangu ya simu ni 0685 75 89 81. Jina linatoka Tilu Chuni.